Kimbia, yaani utakimbia, usijali. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa uzuri wako na uaminifu wako. Ninaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu nyingi ndani ya mwili wake. Yes. Zikiingia hizo kila kitu kinawezekana. Biblia inasema roho ikaniingia, ikanipeleka, ikaniinua. Ay, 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 ay. Ghafla vifundo vya mguu yake vikatiwa nguvu. Sawa. Sasa unaweza ukafanya ambacho huwezi kufanya. Nenda tu haraka, usiogope, huwezi kuvunjika tena. Amenitendea, amenitendea, nami. Oh, amenitendea, oh, amenitendea, nami. Amenitendea. Piga Yesu makofi mengi ya shukrani. Bwana Yesu tunakushukuru. Bwana Yesu tunakutukuza. Wewe ni halisi. Wewe si hadithi. Wewe si maneno na akili. Wewe si mawazo ya wanadamu. Wewe si mfumo wa wazungu. Ulimwengu na wakoloni. Ulikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Tunakuabudu Bwana. Tunaamini kila kitu katika Biblia ni halisi. Kuna siku utarudi kuwachukua watakatifu. Kuna mbingu umekwenda kuiandaa na tutakwenda siku hiyo moja. Kama umefanya hili, tunakuamini kwa mengine yote Bwana. Ubarikiwe Bwana, uinuliwe Mfalme, katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Utukufu kwa Bwana Yesu tena. Haya, rudi na gongo lako ukiwa umelishika sasa. Eh? Ah, Yesu ni Bwana. Kuna mwingine ambaye amekuja na huo ugonjwa mwingine. Mama, na wewe nilikuwa umekaa wakati wa ibada. Mpelekee mic tu kwanza, usiinuke. Kaa tu. Kaa tu kwanza. Nimekuona wakati wa kusifu umekaa, tuone ni kesi ya namna gani. Ndio mama. Hiyo mic ya geukia huku hivi. Aha. Bwana Yesu asifiwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Nimefika mahali hapa nasumbuliwa na miguu, presha, magonjwa ya moyo.
Umetokea wapi? Sawa, asikii vizuri. Nani amekuja naye? Ni nani yako?
Ni mama yangu mdogo.
Mdogo. Unakaa naye wapi?
Bukonda moja.
Bukonda Moyo. Ni mara ya ngapi anakuja?
Hapa ndo mara yetu ya
Ndo mara ya kwanza kabisa. Okay. Haya. Kwa hiyo ana pressure,
presha, masikio na
masikio asikii na miguu. Miguu alisema ni nini?
miguu ilitokana na presha.
Walisema pressure inasababisha miguu haifanyi kazi vizuri. Isimama mama. Msemeshe karibu wewe mwanae. Haya, ya, ya. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu. Wewe, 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 wewe. Wewe, wewe, wewe. Shemasi wa kike wetu, wewe. Au banti. Au mama, mama nani? Njoo, mama. Umeapa kwa nafsi yako, hata kama ni kwa hasara yako, au yabadili maneno yako, wewe ni Mungu. Umeapa kwa nafsi yako, hata kama ni kwa hasara yako, au yabadili maneno yako, wewe ni Mungu. Mungu wa Gano. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu, ni Mungu wa Eliya. Ndiwe unayesema unatimiza, wewe Mungu wangu, Mungu wangu, wewe ni Mungu. Oh, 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 oh. Wewe ni Mungu wetu, tenda miujiza, wewe unayeshangaza, wewe ni Mungu wetu. Mwekee maji wa kijana. Alikuwa anasikia, alikuwa asikia
Alikuwa anasikia lakini kidogo.
vizuri kabla, alikuwa anasikia vizuri kabla ya kuanza kuumwa.
Alikuwa anasikia vizuri.
Baada ya kuanza kuumwa ndo akaanza kusikia kwa shida, mpaka msogelee umuongeleshe sikio ndo anasikia.
Eh. Eh.
Sijali. Nguvu za giza muda wenu umeisha kukaa kwenye mwili. Toka nje kwa jina la Yesu. Kwa maana fadhili zako oh, milele. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, imarika sasa. Oh, kwa maana zako. Mama, mama, niangalie, niangalie, nitazame, nitazame, nitazame. Yesu anakupenda na umepona, usiogope. Uhitaji mtu akushike mkono, unaweza kutembea. Tembea taratibu mpaka uoga uishe, kwa sababu unaogopa kwamba utaanguka. Hautaanguka, hautaanguka. Unaweza kutembea kidogo kidogo, kidogo kidogo, tembea kidogo kidogo. Geuza tu taratibu, usiogope. Utaimarika. Kabla sijaondoka hapo utakuwa unatembea vizuri.
Glory be to God.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Yesu wewe anachangamsha mbio mama. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Baba wastahili, wastahili. Si rudi ukae umepona, rudi ukae umepona. Abudu Bwana, wastahili. Mtu yeyote ambaye amewahi kufanyiwa operation, iwe ya uzazi, iwe ya jambo lolote, njoo hapa. Umewahi kufanyiwa operation? Umewahi kufanyiwa operation? Simama hapo, angalia huko. Kuna mwenye mic? Huyu ameshaanza kufunguliwa hata kabla hajafika vizuri. Oh. Operation ya nini ulifanywa?
Ya mtoto, alafu baadaye nikaambiwa nikaugua.
Lini? Ilikuwa lini?
Ilikuwa 2017.
Inakusumbuaje tangu umefanyia operation?
Sasa hivi operation inakuwaga inavuta.
Sehemu ya operation ilikuwa inavuja. Mara ya mwisho kuvuja ni lini? Ongea vizuri.
Ilikuwa siku moja ilivyokuja kuombewa hapa ambapo nilikuwa na shida zingine. Nilivyotoka hapa nikaendelea vizuri, ila sasa hivi kaja kwenda kupima tena nikawa na shida nyingine, wakaniambia kwamba mishipa yangu inayopeleka nani damu imesinyaa kwenye moyo na kwenye ubongo.
Niangalie mimi.
Unamwamini Yesu? Hakuna walichosema sawa, walichosema wamemaliza sehemu yao, wao ni wataalamu kwa sehemu yao. Kuna mtaalamu anaitwa Yesu. Wewe unatakaje?
Nataka nipone kwa siku ya leo.
Sawa. Kuanzia leo. Sio kwa siku ya leo, maana unaweza kuona leo kesho kaanza. Unataka kupona jumla. Mighty name of Jesus Christ. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakusemesha mwili wako uitikie nguvu za Roho Mtakatifu. Shemasi, unaitwa Shemasi. Sawa. Sijali, unafunguliwa. Unafunguliwa, kuna kitu kimetoka nje ya mwili wako. Nenda haraka. Haraka. Ka. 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 Toka haraka. Mwacheni. Uende haraka. Nenda na hayo magonjwa yako kwa heri. Uende. Uende haraka. Toka we nyoka. Toka haraka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka haraka. Kwa heri. Toka nyie mizimu mnaotaka kumuua kabla ya muda. Haya, piga kelele mwende. Karabashana rabasi karabo. Rieko, achia moyo wake. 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 We mshale wa kuzimu uliokaa kwenye moyo, toka haraka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haraka, leo ni mwisho. Unaondoka jumla. Sasa mtu kama wewe Yesu anamponya alafu umuoni tena ibadani. Anasema nilikuwa na kanisa letu, nilikuwa na sali, nilikuwa naimba kwaya, nimeona nirudi, wanakwaya wananiulizia, namuulizia, unamshangaa. Tamani umpige vibao. Kama wana msaada ulikuwa unateseka ukiwa huko. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Nenda jumla, kuanzia utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu, na mfungua, na ruhusu mishipa ifanye kazi vizuri. Kuanzia leo. Mimi sijibizani na mzimu, level yangu ni shetani, sio pepo. Yesu alishanipa amri juu ya kila pepo na kila maradhi. Kwa hiyo tafadhali tuheshimiane. Nikihesabu tatu mwe kuzimu. 1, 2, 3. Baba, asante kwa uaminifu wako. Inuka hapo chini, Yesu amekuponya. Inuka ukimbie kama risasi. Ulikuwa unausikiaje mwili wako na tangu umeambiwa kwamba moyo sijui mishipa ya moyo imesinyaa inayopeleka damu sijui na nini?
Nilikuwaga na bana kifua na ubana kifua.
Unabanwa kifua, kimbia. Ulikuwa unakimbia?
Nilikuwa nakimbia la sio sana.
Eh?
Nilikuwa nakimbia lakini sio sana hapo
Moyo ulikuwa upigi.
hamna, ilikuwa unashtua yani unabanwa yani.
Unabanwa kifua. Haya, kimbia sasa sana. Ulikuwa ukimbia sana, kimbia sana. Nini pastor? Ilitoka sikio. Sawa. Unajisikiaje? Mpe mic aongee haraka sekunde moja.
Najisikia vizuri.
Unajua umepona?
Amina.
Wewe nakuuliza, wewe unajua umepona? Anayeumwa akipona anajua.
Najua nimepona kwa uwezo wa Mungu.
Sio kwa uwezo tu wa Mungu. Yaani Mungu uwezo wake unaonekana na wewe ukimeza dawa kichwa kilikuwa kinagonga kikaacha, hujui. Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa najisikia vizuri.
Kabisa. Na unajua umepona. Una maumivu, huna wasiwasi, huna hofu ya kufa tena.
Amina. Amina. Amina.
Aya, nenda kakae. Mama, sasa operation ya zamani au inakusumbua kwa namna moja nyingine? Haikusumbui. Basi. Walikwambia una uvimbe. Lini ulijua?
Ni muda mrefu hapo walipopasua hapo chini sasa.
Chini yake kuna uvimbe. Na unao muda mrefu.
Ninao muda mrefu lakini haunisumbui kivile.
Au kusumbui kwa hiyo ulishauzoea. Unaishi na wewe usizoee. Unazoeaje matatizo wakati Yesu yupo? Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Warumi 8:11, ikiwa roho yule aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Anayekaa wapi? Ndani yenu.
Uvimbe kwa heri. Aha. Mama umepona, unaweza ukauangalia hata kama unataka minya, tafuta, haupo tena. Hauhitaji imani, ni kweli. Aha.
Nilifanyia operation, mimba ilitoka nje.
Ya uzazi. Aha. Mimba ilitoka nje ya mfuko wa uzazi. Nje ya kizazi. Aha.
Hivyo tu.
Mtoto lakini alipona. Alikufa. Kwa hiyo haikusumbui hiyo sehemu ya operation.
Huwa inauma.
Huwa inauma wakati gani? Wakati wote.
Inauma wakati wa baridi.
Aha. Kwa hiyo ulipasuliwa kabisa, mshono upo na alama ipo kabisa. Tazame mimi. Tazame tu mimi. Roho Mtakatifu. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Narekebisha hilo eneo, narekebisha huu mshono, narekebisha hilo eneo. Ikipendeza Bwana hadi mshono wenyewe ufutike. Kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu lipitalo majina yote. Bwana Yesu amerekebisha kila kasoro kwenye huo mshono na hilo eneo, kila ambacho walikifanya wao na kuathiri labda mishipa, misuli au chochote, Yesu Kristo amekirekebisha. Kuanzia leo kutakuwa na changamoto yote tena. Umeponywa jumla kwa utukufu wa jina la Yesu. Fanya operation ya uzazi.
Ya uzazi.
Mtoto mmoja au zaidi.
Mtoto mmoja.
Sawa. Na inakusumbua
Huwa inawasha.
Huwa
Huwa inawasha mara moja moja.
mara moja moja. Sawa. Yesu ni Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante Yesu kwa uponyaji. Yesu. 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 Jina lipitalo majina yote. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Aha.
Na operation mbili.
Mmeshafanyiwa. Aha. Usijali, umwache hapo chini. Daktari wa madaktari amshughulikie.
Huwa zinanisumbua wakati wa baridi.
Huwa inasumbua. Uvimbe ilikuwa ya mtoto. Wawili wote wamefanya operation mbili za uzazi na zinasumbua wakati wa baridi.
Ndio.
Umwema, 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 umwema. Yesu wewe umwema, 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 umwema. Nguvu za Roho Mtakatifu ziongezeke, zipite ndani yako na ziwe nyingi kuliko uwezo wako wa kuhimili, zikurekebishe mishono na sehemu zote ambazo zilipata madhara kwa operation mbili za watoto. Oh, umwema, umwema, umwema. Yesu mwema. Hiyo nguvu ambayo iko nyuma ya operation zote mbili kuachie na iende sasa. Mwema, umwema, yeah, yeah, umwema. Mwachie haraka. Oh, umwema, umwema, umwema. Yesu watosha, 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 watosha. Kanisani mna waandishi wa habari siku hizi, naona watu wana rekodi. Ndio utaratibu au uliwaruhusu kwamba wana rekodi wakaonesha ndugu zao?
Hapa japo sio mbaya sana, ila sio
Sio mbaya, lakini sio sawa, kwa sababu hata akili yako inakuwa iko kwenye Kinachotokea unakuwa mwandishi wa habari wa dakika chache. Sio nzuri sana, japo sio mbaya sana, lakini sio nzuri. Kwa nini? Kwa sababu huwezi hata ukatafakari ukajiuliza Yesu anafanyaje. Kaondoka hata na ufunuo na siri, unaishia kurekodi picha. Ingawa ni vizuri utawapelekea watu, utawaonesha nyumbani, lakini ni sawa. Yesu amekuponya uko huru. Mama Samuel, ushapona kitabu? Au ushapona, tushamaliza. Ndio unatarajia kujifungua?
Nilifanyiwa operation. Nilifanyiwa pia operation tumbo la mara ya kwanza.
Ni mgeni nafikiri. Sasa ile ya kwanza, mtoto wa kwanza umefanyia operation au wa kwanza ulijifungua kawaida, wa pili operation. Na hii ndio unatarajia tena.
Na mimi niliambiwa nitafanyiwa operation.
Uliambiwa utafanyia operation kwa sababu ukishafanyia operation kimetera.
Kizazi kimetela wanasema.
Ameongea Kisukuma hivi, yaani kimelegea. Sawa. Ni sawa, ni sawa. Yesu yuko hai. Kama alikuruhusu ushike ujauzito, maana anataka uzae, na maana ameweka mtoto, maana ana kazi naye. Sawa? Sio ndio ameweka mkono tumboni. Asante Yesu. Naomba shemasi tu mmoja awe karibu tu kwa dharura, ili huyu anayefanya kizazi tele aondoke. Tatu pepo amekaa anaongeza kilo ambazo hazitaki. Toka nje kwa jina la Yesu. Achia hili tumbo haraka. Achia huyu dada na mtoto wake. Hamwezi kuwachukua. Mmeshachelewa. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na kunyang'anya maisha yake na ya mtoto. Amchukui yeye wala mtoto. Ondoka sasa. Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza. Kwa jina la Yesu, neema ya kujifungua kwa namna ya kawaida bila kutumia nguvu na bila kuhangaika iwe juu yako kwa utukufu wa jina la Yesu. Hapa hapa kama ulivyosimama mbele za wengi kuombewa, urudi kushuhudia mbele za wengi kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu. Amen. Na wafanya operation?
Ndio.
Yaani
Nilifanya operation kwa kitovu hapa.
ongea tu vizuri bro. Una wasiwasi gani? Wewe ni mwanaume ujue.
Hapana, sina wasiwasi wowote.
Haya, ongea vizuri. Ehe.
Nilifanyiwa chini hapa kidogo.
Kitovu. Okay, sawa. Hey. Haya. Una shida gani tangu wakati huo?
Tangu wakati huo yani imekuwa ikinisumbua, mara inapotea tena baadaye uvimbe unarudi.
Uvimbe ni kama unarudi na kuondoka.
Yeah, ndio.
Uvimbe. Umeokoka au umekuja kuokoka?
Ndio. Nimeokoka.
Ambapo kila beti. Sawa. Yesu ni Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya uharibifu, ninakuamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za jina la Yesu, ondoka ndani yake sasa. Umekuwa mwema Emmanuel,
Mwema mwema.
mwaminifu, wewe ni pumzi uhai wangu,
Mwandishi wa ABC. Mwandishi wa ABC.
na umekuwa mwema, mwema Emmanuel, mwema, mwema, mwaminifu, wewe ni pumzi uhai. Bwana Yesu, asante kwa kumponya mtumishi wako. Okay, sawa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za mizimu toka nje. Amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Fanya kama ulikuwa huwezi kujiminya, fanya sasa kama unaweza. Angalia kama kuna maumivu au chochote, uvimbe. Unajisikia vizuri, uko sawa. Yesu ni Bwana. Mama ulikuwa na shida pia, uliwahi kufanya operation ya watoto?
Mbili, watoto wawili. Hasa tumbo likawa limepata nani, yaani hata ukifinya halisikii kabisa, lilikufa ganzi.
Ni yaani kama limekufa ganzi.
Kwa hiyo na hadi sasa hamna.
Hadi sasa kwa hata mtu akufinya tumboni usikii. Kweli.
Nilienda hospitali wakaniambia baada ya hapo yaliendelea kutunga mafuta. Kwa hiyo akawa nimeniambia labda niache kula vyakula vya wanga.
Kwa hiyo ukianza kusikia sasa hivi ni muujiza.
Ni muujiza kabisa.
Miaka mingapi hujasikia tumbo hata mtu akufinya usikii?
Miaka 12. Maana tangu uzazi wa walionifanyia mara ya kwanza ana miaka 12, mwingine ana miaka 6.
Kwa mara ya mwisho. Kwa baada tuseme miaka 6 sasa.
Ni ile operation ya kwanza ndio ganzi ilianza.
Au hata kabla huyu wa pili. Tangu operation ya kwanza ndio ganzi ilianza. Hii huyu wa pili amezaliwa ganzi ikiwepo.
Tena baada ya kusikia kuna ganzi, waliniambia walifanyia operation bila uchungu. Ndio wakawa
Basi acha tuone kama Yesu atafanya kitu cha kufurahisha cha ajabu. Weka mkono tumboni, weka mkono tumboni. Weka mkono. Sema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwamba ganzi mpaka operation inafanywa bila ganzi ya hospitali, kwa sababu wewe mwenyewe tayari ni ganzi. Hii ni kali kuliko zote. Duniani kuna mambo. Bwana Yesu nakutukuza kwa sababu yuko hai na ni halisi. Kuanzia muda huu aanze kusikia kila kitu kwa uhalisia. Ganzi iondoke. Hiyo hali ya kutosikia viungo vyake sasa tumbo iondoke. Haiwezekani aanze kufa kiungo kimoja kimoja akiwa hai. Uzima, roho ya uzima, roho ya uzima iuishe, roho ya uzima, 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 uzima. Usijali hiyo, huu uzima sio kama utamvunja mguu, unamponya na mguu jumla. Uzima, yes. Uzima, uzima. Roho Mtakatifu nakutukuza kwa sababu wewe ni halisi. Riko shanda rabasaira makoria roba shande kokosataraba riba shakatayaba rodo kokosikaramahandelebo. Kwa utukufu wa jina la Yesu Bwana, tunakurudishia utukufu kwa kumrudishia uwezo wa kusikia kila kitu. Haya, jifinye. Jifinye. Jifinye usikie kama unasikia. Jibu kama
nasikia
Ukijifinya unaumia.
naumia.
Nilifanyia
Alafu sasa kuna mtu yuko kwa Yesu alafu anataka asuesue. Sijui nirudi tena kule ambako Bwana amejaa neema. Ninyi watu, siku ya mwisho mtajieleza vizuri. Yaani muone Mungu katika uhalisia. Alafu rudi mahali ambako hujawahi kuona hata pepo analipuka. Watu wana vifungo, wana tabia mbaya na wanaendelea nazo. Si utakuwa una matatizo makubwa ya kiakili tu. Achana na Mungu, akili tu itakuwa imechangamka tu.
Nilifanyia operation kujifungua mtoto.
Na
Nilifanyia operation muda wa kujifungua mtoto.
ndio.
Sasa hivi siwezi kufanya kazi nzito kwa sababu ambapo nilifanyia operation huwaga najikuna, alafu maumivu hata nikiinama maumivu huwaga yananichoma sana, alafu hata kiuno tena yani hakifanyi kazi, kazi nzito sifanyi.
Kweli. Kazi nzito kama nini mfano? Kudeki.
Kudai kuinama au kufua manguo mengi, maumivu ni mengi, alafu yanakuja hata pale ambapo kwenye mshono.
Hujui kwamba ukipona utaanza kufua manguo mengi. Kwa bora kufua manguo mengi kuliko kufua hivi.
Bora nipone. Bora nipone.
Manguo mengi. Yesu anakuponya. Sijali. Kama sifua manguo, Mamlaka ya jina la Yesu. Hivi nani anafahamu kama jina la Yesu likitajwa kila goti la vitu vya wapi? Aha. Aha. Na chini ya nchi kuzimu. Kwa maana yake jina la Yesu juu ya operation. Jina la Yesu juu ya hiyo hali na hiyo nguvu nyuma yake. Alafu angalia hiyo nguvu inavyosalimu amri na kuondoka. Hiyo. Hiyo. Nenda haraka basi, tumetaja jina la Yesu, hujasikia? Kiuno kimevunjika vizuri hapa. Au hakijavunjika? Haya, kwa jina la Yesu kuanzia leo umepona, inuka. Kuna sehemu chafu hapa deki. Umepona. Kitu gani ambacho kinaweza kulingana na kazi nzito? Ndoo ya maji lita 10 unabeba. Hata dumu unabeba. Na kabla, yani si kazi nzito ni pamoja na hizo au hizo ulikuwa unabeba. Eh? Ndio.
Nibebe ndoo moja tu.
Moja.
Abebe mbili.
Sasa ya pili tunaitoa wapi? Yake katakuwa na uzito. Nenda kabebe kakanyanyue. Hawezi kavunja. Hawezi.
Ajitwishe.
Sio hivyo. Atembea nako mpaka hapa. Kalete hapa. Ni kazito najua, sio kutoa unaweka chini. Rudisha ulikatoa. Inatosha. Unajisikiaje? Maumivu? Unasikia maumivu?
Sogea.
Eh?
Sijisikie maumivu.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana ameniponya.
Amen. Amen. Ndio dada.
Nakuta kuombea tumbo langu linakaa
Na
nakaa tumboni kama kuna likizo,
kama kuna liki.
nikiombewa nakaa muda najisikia mwili
Unasikia kama nafuu hapo baada ya unaanza tena.
nafunika, alafu kuna baridi, nakaa kuinama.
Tangu lini?
Nimekaa muda mrefu kama
Kama miaka mingapi?
mwaka
Kama mwaka.
kuombea, lakini nimeombea wiki iliyoisha, baba yangu kaja kuombewa.
Wiki iliyopita ulikuja hapa kanisani. Hapa ukaombewa na leo na jana umeombewa.